Bwana mdogo.
Ah.
Tupo.
Sasa tunaona unaendelea na kazi.
Si unajua mambo yetu ya pale kijijini.
Bana kweli. Ah, blaza mimi ndo nimekuja kukuaga.
Wapi tena?
Mjini.
Sawa. Kufanyaje sasa mjini?
Si nikwambia naenda kutafuta kazi.
Kama mshikaji. Unamsikia huyu?
Namuona.
Sawa. Sawa dogo. Wewe endelea kukomaa Dar es Salaam. Unajua sisi usituoni tumetoka mjini, tumekuja hapa kufanya mambo haya. Sawa? Mdogo wangu, nisikufiche kabisa kuna hali ngumu sana. Kuwa makini.
Sasa blaza ndo maneno gani ya kuongea?
Ndio nakwambia hivyo.
Hivi blaza, katika umri wako wewe huna hata baiskeli. Uone aibu.
Wewe kama unaenda, wewe nenda. Lakini nakushauri mdogo wangu. Mjini kuna mambo mengi. Usiende kule ukawa mwizi. Usiende kule ukawa na tabia za ovyo ovyo. Tunakuomba kwamba unapoenda kule ulete matunda na sisi watu hapa.
Hilo blaza wewe usijali. Hilo wewe niachie mimi. Yaani kule kitu ninachoenda kufanya. Ukirudi hapa mwenyewe utakubali.
Mimi bana nakutakia kila la heri. Jitahidi sana lakini ukae ukijua kwamba mjini kuna mambo mengi sana ambayo ni hatari. Lakini kwa sababu umeamua, sawa. Kila la heri.
Mimi nashukuru. Tegemea mazuri.
Hamna shida mdogo wangu.
Haya bana, uendelee na kazi.
Haya. Haya, sawa. Haya.
Karibu.
Asante kwanza.
Kwema, habari za huko?
Salama, sijui wewe.
Hapa ni nzuri.
Ah, sawa.
Vipi, nikusaidiaje?
Mimi naitwa Hance. Nimetoka kijiji cha pili pale. Mimi nilikuwa natafuta kazi zangu. Kazi yoyote, kupika, kuosha vyombo, kudeki, kufua. Yaani mimi dadangu niko vizuri.
Yaani kazi aina yoyote unaijua?
Mimi kazi aina yoyote.
Kweli?
Ndio.
Basi sawa. Naomba nisubirie hapo hapo. Kwangu mimi hamna shida, ngoja nikamwite mzee naongee naye.
Ah, hamna shida. Ah, sawa.
Haya, subiri.
Yaani nimekaa kule na kusubiri, kumbe unakuja tena kunitoa.
Ah, twende bwana.
Mambo gani? Habari yako kijana?
Salama basi bana.
Ah, salama.
Ah, baza mimi nilikuja nilikuwa naomba kazi blaza yangu. Yaani mimi kazi yoyote tafanya.
Hauna shida ya kuomba kazi?
Ndio.
Sasa kazi gani?
Yaani mimi kazi ya kupika, kuosha vyombo, sijui kumwagilia maua, yaani kufua, kupiga pasi. Yaani kazi za ndani zote mimi blaza niko vizuri. Yaani mimi kazi za ndani basi zote naweza.
Vizuri kabisa unaweza.
Vizuri.
Ukafanya na mimi nikalizika.
Yaani na wewe unakubali na napenda. Vizuri.
Sawa, sawa sawa. Vizuri mno.
Sana.
Vijana kama nyinyi ni wachache. Sasa unasema kazi za ndani unaziweza vizuri?
Yaani blaza ni vizuri sana.
Okay. Hakuna tatizo. Ukanifanyia kazi zangu za ndani. Angoja. Ukanifanyia kazi zangu za ndani, sawa? Ufanye vizuri, nilizike. Nikishaona sasa mimi nalizika na hiyo kazi yako unavyoifanya vizuri. Ukiniridhisha vizuri mimi na kazi yako, sawa? Mimi nitakuchukua wewe. Alafu huyu mke wangu Mimi mke wangu utamweka pembeni, kazi za ndani atanifanyia huyu. Sawa? Twende.
Mume wangu.
Twende.
Sasa huyu anakaje pembeni? Alafu huyo huko nako nipeleke kwenye kazi ni subiri kwanza basi.
Sasa mume wangu huko unapeleka kwenye kazi gani ndani?
Sio, mwambie huyu atakaye pembeni. Alafu mimi naenda kufanya kazi gani huko?
Wewe nisikilize.
Subiri kwanza basi.
Ngoja, nisikilize.
Sasa huko hiyo ni kazi gani ambayo unaipeleka huko ambayo mke wako unamwacha wewe?
Sasa wewe si umesema unaweza kazi zote za ndani?
Eh? Ah, sio zote, kuna kazi zingine mimi.
Hapana. Ukiniridhisha mimi huyu namwacha. Wewe ndio utakuwa unanifanyia mimi kazi zangu za ndani. Ukimaliza nitakuja nikwambie na taratibu ya kazi zingine.
Ah,
Mume
Twende.
subiri kwanza.
wangu.
Nisikilize wewe. Usinifanye mimi mpumbavu, sawa? Hivi unataka kunirudisha tena nilikotoka eh? Akili ya kichwa changu umeshaisahau? Au unafikiri sikumbuki ulivyonifanyiaga wewe? Eh? Wewe nisikilize. Twende ukafanye shughuli yangu ya ndani, nilizike.
Subiri.
Nitakupa mimi kibarua. Twende.
Ah, subiri kwanza.
Wewe twende.
Mume wangu, mume wangu, unampeleka ndani unampeleka ndani kufanya kazi gani tena jamani?
Wewe tulia wewe. Wakati anaomba hapo.
Anataka kazi tu za kawaida hapa nje.
Anisikilize.
Sasa huko
Twende ndani.
Mume wangu.
kuna kazi gani huko yupo?
Wewe kazi za ndani si unaweza?
Ah, subiri kwanza.
Wewe si unaweza kazi za ndani?
Mume wangu.
Tunaongea brother.
Mume wangu amesema anaweza kazi ya kutengeneza nani.
Tunaongea nini? Kazi za ndani na umeniambia anaweza hadi kupika huyu. Ina maana vitu vingi huyu anaweza kunifanyia.
Ah, sasa subiri.
Sasa twende ukanifanyie kitu ambacho nataka.
Ah, subiri kwanza mimi.
Afu nisikilize mke wangu, usinifanye mimi mpumbavu, sawa? Wewe kaa.
Mume wangu, mume wangu, sasa mbona
Kaa chini.
Tunaongea brother.
unampiga jamani mtoto wa watu?
Piga risasi. Wewe unasemaje? Una uchungu sana wewe. Wewe unaenda wapi?
Mume wangu.
Kaa chini. Hivi mnataka kunifanya afu unamtetea sana afu ndio huyu eh?
Hapana, sio sio huyu mume wangu, sio yeye.
Ndio huyu. Eti eh?
Sio yeye mume wangu, sio huyu.
Kijana.
Nisamehe.
Mimi ndo nimekuja leo brother.
Sasa nisikilize nikwambie. Ulikuwa unautafuta mdomo wa simba, sasa umeufikia. Si unataka umeingia mwenyewe kwenye 18 zangu. Ndio huyu, si ndio eh?
Hapana.
Kumbe siku zote mbona unanizungusha akili yangu, mnawasiliana aje aombe kazi, mrudie kama mchezo kenu eh.
Mume wangu basi nielewe, sio huyu. Wote basi mtoto wa watu.
Nenda.
Mume wangu msamehe, mtoto wa watu jamani.
Aisee. Hivi mimi nalingana na wewe?
Tunaongea brother. Mimi nimekuja kuomba kazi tu.
Mume wangu msamehe mtoto wa watu mwache.
Hivi umetumwa wewe kijana eti? Umezunguka kote huko umekosa nyumba ya kwenda kuomba kazi. Umekuta hapa mimi kwangu hapa kuna bango limeandikwa. Kuna mpumbavu mkubwa wewe. Wewe. Pumbafu wewe. Wewe. Nikuone tena umeleta kichwa chako hapa. Jinga wewe. Na una bahati. Umeambiwa hapa kuna mtu ameweka bango hapa anataka mfanyikazi wa kiume. Mjinga wewe. Na una bahati mpumbavu. Ningeumia. Ningevunjika hapo. Wewe ndio ungependa na roho yako ingefurahia kabisa, si ndio?
Hapana mume wangu, hapana.
Yaani mimi nikuletee hapa mfanyakazi wa kiume aje afanye kazi za ndani. Wewe unafanya nini? Mbona mimi nikikwambia nilete mfanyakazi wa kike hapa, mtoto mzuri aje akusaidie kazi za ndani, mbona unakuwa hutaki?
Mume wangu naomba basi unisamehe, naomba unisamehe mume wangu.
Nikusamee vipi kirahisi rahisi? Sasa mimi namleta wa kike. Nini?
Hamna.
Naleta hapa mfanyakazi wa kike.
Hamna, basi tufanye yaishe mume wangu.
Yanaishaje? Ndani. Kule ndo tutamaliza. Tunamalizaje hapa nje? Tangulia na kukuta huko. Na uwe vizuri, nikukuta umekaa vizuri. Mpumbavu wewe. Mnafika kazi za ndani mchezo eti. Mtu mvulana anakuja anaombaomba tu kazi za ndani. Anajua tu tuna nani nini hapa.